Big Big. Hapo naweza mshamsikia Big Big. Ndio maana toboa. Umesoma? Kwa hiyo Jembe ni Jembe ni kichwa cha Konde Gang. Jembe ni Jembe ndiyo ambaye anaipeleka Konde Gang viral. Management ile pale, hebu jiulize. Harmonize mpaka sasa na miaka kama 5 hivi au 6 toka atoke kule uchafuni. Sawa. Jembe ni Jembe kamsimamia yule dogo ndani ya miaka 5, Harmonize anakuja kumsulubu yule bosi wake. Nani kama Jembe ni Jembe? Chukua hicho. Nani kama Jembe ni Jembe ambaye amemsimamia kijana ndani ya miaka 5, dunia mzima inamjua. Jenge kwa amemsimamia toka anaanza muziki. Ingekuwaje?
Hatari.
Ingekuwa balaa. Kwa hiyo maana yake tungepata vijana 10 au 20 kama Jembe ni Jembe kwenye hii nchi, muziki wetu ungefika mbali. Kwa sababu ni management ambayo hana roho mbaya, management inaangalia maslahi ya mwanamuziki, management inaangalia mwanamuziki afanye kitu gani, halale muda gani, afanye kitu gani, aishi nini, tupite wapi, tutokee wapi ili muziki baadaye uje kukubalika. Sasa ukisha mwanamuziki anaimba vizuri tu unamkanyaga, ubaki wewe peke yako. Akitoka unaanza kupiga piga radio, wewe mdogo anatoboa toboa sana.
Shusha
Unalazimisha watu CD watie kapuni, why? Kwa hiyo mimi naomba watokee vijana kama Jembe ni Jembe, zitokee chafu au namba kama Jembe ni Jembe 10 tu au 20 hapa. Tunasahau wasanii wenu wanaong'ang'ania kila siku kwenye media. Kuna vipaji nchi babu. Kuna wasanii kibao wanajua kuimba, wanajua kuandika. Mario yule pale. Mario anashindwa kumpa nafasi. Wanajua huyu tukimpa nafasi atakuja kutusulubu kama Harmonize. Lakini Mario ni bonge la msanii. Lakini kuna watu wanamfanya fanya hivi. Of course.
wanakandamiza,
Na tunawajua, tunawafahamu vizuri kabisa chini ya carpet. Ila ipo siku tutakuja kulipuana. Sio fair. Na ndio maana Harmonize kabusu miguu ya Jembe ni Jembe Mwanza. Sio kwamba anajiproud, sio kwamba amejipendekeza. No. Maisha aliyopitia Harmonize, si ndio bana? Kama asingekutana na Jembe ni Jembe, tungemsahau Harmonize sasa hivi. Umenyelewa? Kwa sababu Jembe ni Jembe, kumbuka ameshawahi kufanya kazi na huyu mdudu tunayemzungumzia hapa. Jembe ni Jembe, unakumbuka ashafanya kazi Uchafuni? Unafahamu hilo swala? Alikuwa management nani unajua? Kama una kumbukumbu. Huyu tunamzungumzia hapa Domo ndo alikuwa meneja yake yule kabla akina Sana na Babu Tale. Baba una detail?
Jembe ni Jembe, mziki mzima anaufahamu hapo,
Jembe ni Jembe, mziki wa Kibongo Flava anaujua. Sawa? Ana redio yake kwa Mwanza. Sawa? Ameshaisimamia ile Uchafuni.
siasa na figisu zote,
Umwambii kitu, siasa, figisu, apite wapi, aingilie wapi, atokee wapi, kiki nini nini, vyote Jembe ni Jembe viko hapa.
njia zao anazijua.
Ndio maana akamwambia Harmonize, kwa sababu yule unamjua vizuri na mimi namjua vizuri, hawezi kutusulubu. Si wewe unamsulubu yeye sasa hivi. Ana nyimbo gani mzuri? Kila siku na matamasha yao nyimbo ni zile zile za zamani. Hana hiti ngoma.
Birthday umesikia?
Nini?
Birthday.
Basi le 50 Cent huyo. Wewe vipi? Tunataka kabisa niongee vitu vya ajabu ajabu hapa. Kule sasa hivi madini hamna, mipango hamna. Upepo umeshakata. Naogopa upepo ukikata ndugu yangu. Hata mia ya kula unashindwa kuipata. Sawa? Acha wafosiane, acha wafosi idea kwenye matamasha yao. Huko na mawigi, huko wameshika mapanga, huko wanafanya hivyo, na shikana shikana vitovu nini nini. Si huko tumeshaondoka kwenye gang. Haya mambo tungeataka Kajala tungemwacha mpaka kesho.
Shatokaga.
Huko sisi tumeshaondoka. Kulilia trending namba 1 YouTube tumeshatoka. YouTube hata wana trend. YouTube unamwona yule kunguru pale? Mimi nikichukua nati hapa nikimpiga juu kwa juu kachukua kamera tukipost hapa tuna trend.
Lakini sio namba Spotify.
YouTube sio mtandao wa wasanii. Hebu nielewe kwanza. Nilishafafanua sana hii kitu. Wasanii acheni kuwaongopea mafansi kwa sababu ya YouTube. YouTube sio kwenu. YouTube wasanii hawapati maokoto. Maokoto yapo kule Audiomack, akina Boomplay, akina Soft nini sijui huko, Spotify sijui au sio bana?
Spotify
Sijui Shazam nini sijui huko. Huko ndo maokoto yanakopatikana. Sasa kule ndo tuliko sisi akina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido, akina Rema ndo tunakutana nao kule. Hebu jiulize, albamu bora Afrika Mashariki na Kati. Sawa bana? Imeanza kukaa namba 1 mpaka sasa hivi haijashushwa. Made for Us. Nani anabisha? Nani anakataa? Kwa sababu gani Made for Us mpaka sasa hivi ipo inashika namba 1 kwenye Boomplay?
ina stream nyingi, nafagia.
Kwa sababu gani?
Ina stream nyingi.
Mayai. Huu mziki wa Kiswahili Kiswahili uja sawa, Kiswahili ni lugha yetu. Huko tushatoka. Kuna mikataba mingine Kiswahili watu waelewi babu. Lazima kidogo uingie skuli. Uchukue chukue ngeli kidogo uongo. Kaka kaka, ndio maana wasanii wetu wengi sana wanadhulumiwa. Lugha hawana. Management kuwatumia wanaogopa utapata hela maokoto. Wanaingia wao mikataba juu kwa juu, mwisho wa siku baadaye wanakuja kutaka mahakamani. Ah, nilijia hivi. Umeingia mikataba feki. Watu wamesoma, wana sheria, kazi zao ni kusimamia watu ili maisha yaende sawa. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku wasanii wetu wengi wanafunga mikataba wao. Wanaingia kwenye lebo wao, kama Rich Mavoko alijikuta anaingia miguu miwili kwenye lebo ya Uchafuni, mwisho wa siku yuko wapi? Anapiga show chaka tu chaka. Washampoteza.
Anasimamiwa na watu wa comedy.
Umeelewa sijui? Lava Lava yuko wapi?
Nikuulize Lava Lava iko wapi?
Yupo Wasafi.
Yuko safi? Wewe unamsikia?
Toa ngoma Jux kaja.
Wewe unakuwa busy una support Enjoy ya Jux. Jux huyo huyo ka copy hiyo ngoma kwa huyo jamaa wa Kongo. Baada ya kuwa busy na tajiri au tuna kikao. Tajiri pale, yani tajiri angeonyesha kwamba Element wako pamoja, Kidimbwi wako pamoja, sijui huko Samaki Samaki wako pamoja, kwenye mafaiba wako pamoja. Lakini wako busy na Enjoy. Tajiri kwa wapi? Tuna kikao iko wapi? Ni msanii wake huyo. Huyo msanii wake. Kumbe ngoma yeye nayo wamekopi. Sijui mnyelewa sijui.
Na ikapigwa chini.
Wamekopi na yule mwamba. Mwamba mwanangu ujue.
Wakongo yule.
Yule sababu gani? Mwanangu sana wa faida, namba yake ninayo hapa. Na chat naye muda wote. Simesha kuelekeza kuna vitu tulipiga hapo mwezi. Ni mwezi tarehe fulani fulani. Umesoma? Ni mtu ambaye nawasiliana naye. Ananipa madini yote. Ndio maana mimi ukija kwangu hata ukinikuta usiku wa manane, usiniambie tunazungumzia kitu gani. Wewe ukiuliza swali tu mimi tayari jibu ninalo. Sababu nafuatilia media. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wajifundishe wasanii wetu kuwa na management iliyo ngangari, iliyo strong na wewe. Shida la na wewe. Harmonize maskini ya Mungu ameenda duniani huko kapiga show zingine na buma, mashabiki hamna mnaona, zingine zipo mnaona. Jembe ni jembe na mwacha. Yuko naye. Hii fedha tupate wote mdogo wangu. Na mimi hapa nipo. Kama rais wa Yanga. Yanga atacheza ligi daraja 4. Yeye yupo ndani. Sio umeelewa? Ana support. Ukikaa hivyo na mwana bosi yuko pale rais, huku lazima upige mwingi huyo. Harmonize kimcheki jembe ni jembe kapiga tinti, lazima apige mwingi huku. Mnyana sio ataingia studio atatoa bakola kali. Kuna nyimbo kali kama Single Again. Toka hii Tanzania ipate uhuru, Nyerere kutupa sisi uhuru. Kuna nyimbo ya Kiingereza ambaye imeshika chati namba 1 duniani mpaka sasa hivi inavunja rekodi. Nikuuliza wewe, kuna msanii gani ambaye ameweza kutoa hit kali kama ile?
Diamond anasema My Baby amefanya na Chika.
My Baby imefika wapi? Nikuuliza wewe. Ina namba gani? Kwa sababu hapa tunazungumza namba. Hatuzungumzi tu kwa sababu ya kuwafaidisha watu mashabiki. No. Tunazungumza na namba zinavyoongea. Sawa, muziki ni namba, muziki sio story. Muziki ni namba. Namba za Single Again zinasoma jomba. Namba za My Baby tena sikiliza. Siku nyingine usije ukanyuza masuala ya kipuuzi kama hayo. My Baby na Single Again ni vitu vitofauti kabisa. Sawa. Single Again ni muziki wa Bongo Flava. Sio Single Again ni piano la Bongo Flava. Sio piano la South Africa. Alafu unakuja kutuambia shu shu shu. Shu ndo mimi sandaka lao ya mimi ndo mimi copy ya Harmonize. Ndio maana namwambia oya, hii kama ligi la usikopi kopi ujinga ujue. Mjelewa alishajua kwamba huyu bro inakwenda madini tena shakata. Sasa mwisho wa siku atakuja kunikopi kopi vitu vyangu na uifanyaje. Umesoma sijui?
Hawamuwezi kweli.
Sasa nani anamweza?
Usikia hawaniwezi.
Wafanye sasa kama unamweza. Ibra katoa ngoma hapa katikati hapo. Wamekuja kutoa ame. Ame mpaka sasa hivi imeenda wapi? Wewe unasikia ame ukipanda kwenye mwendo kasi?
Hapana.
Kuna dadala. Ukikaa nyumbani unasikia ame. Ila Single Again
Napigwa.
popote, hata ukikaa gari ya tajiri, nyumba ya tajiri, unapita huko nje unasikia Single Again na nguruma ndani.
Wazungu kwa Wahindi.
Single Again iko nyumbani kwa Rick Ross.